Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Bana, natumaini uko poa kabisa. Niko hapa kuzungumza zile taarifa za kimichezo na burudani. E bana, msimu huu KDB Kevin De Bruyne ametangaza kuondoka ndani ya kikosi cha Manchester City, miongoni mwa malejendi ambao wamefanya makubwa ndani ya kikosi cha Manchester City. Basi huwezi kuliacha kulitaja jina la Kevin De Bruyne. Miaka 10 ameitumikia Manchester City kwa mafanikio makubwa sana, akiwapa ubingwa wa EPL, lakini pia UEFA Champions League, ngao ya jamii pamoja na mambo makombe mengine kweli kweli. Bana, KDB amesimulia kile kitu ambacho kilimkuta ndani ya kikosi cha Manchester City. Nini hasa ambacho kimemfanya kuondoka? Bana, mkataba wa KDB unafika tamati mwishoni mwa msimu huu, lakini yeye amesikitishwa sana baada ya mkataba wake kutamatika, viongozi hawakumuita kuzungumza naye licha ya kwamba yupo kwenye peak, yupo kwenye performance ya hali ya juu, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na nyakati bora sana, miongoni mwa viungo ambao wamefanya kila kitu ndani ya Manchester City. Na juzi juzi hapa Manchester City walikuwa wanazungumza ni wapi hasa waweze kulijenga sanamu la Kevin De Bruyne kutokana na mambo makubwa ambayo ameyafanya kwenye kikosi hicho cha Manchester City, lakini yeye anasimulia ni kitu gani ambacho kilimkuta kwamba baada ya mkataba kufika tamati mwishoni mwa msimu huu alitarajia huenda viongozi wangemuita wafanye nini, waongeze mkataba, lakini mambo hayakuwa ndivyo sivyo, na yeye anaamini ndiyo, hana miaka 25, hana miaka 26, hana miaka 27, lakini bado anaamini ana uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi ndani ya pichi. Kwa hiyo bana, yeye amesikitishwa sana kutokana na mambo ambayo ameyafanya ndani ya kikosi cha Manchester City, lakini viongozi walikaa kimya, hawakumuita kuja kufanya nini, kuja kuongeza mkataba bana. Timu nyingi hasa zimeanza kupiga chapua na kumhitaji Kevin De Bruyne kutokana na performance kubwa ambayo ameionyesha kwenye kikosi cha Manchester City, uwezo mkubwa ambao anao, ability ya kushuti nje ya 18, ndani ya penalty area, kutengeneza nafasi, assist, kila kitu kimekuwa kipo kwa upande wa Kevin De Bruyne. Timu kutoka Arabuni kule wamekuwa wakionyesha interest, lakini pia na baadhi ya timu ambazo zinaweza zinahitaji kuweza kupata huduma yake. Kwa hiyo Kevin De Bruyne bana, licha ya kufanya mambo makubwa, lakini hiki kitendo kimemsikitisha sana kwamba mkataba wake umefika tamati, lakini viongozi hawakumuita tena mezani kuhakikisha kwamba wanafanya mazungumzo naye. E bana, vipi wewe ukikutana na Kevin De Bruyne hivi sasa unaona ni muda sahihi wa kwenda kule Uarabuni kupiga pesa? Niwekee ujumbe mfupi hapo, lakini usisahau kusubscribe, like, share pamoja na comment MK Habari.